Elections. Odinga will be in this government for only one year. One year. Na mtaona akiitisha ma press conference. Odinga is managing Ruto. Lazima Odinga take 3/4 of this government. Raila Odinga nilikuwa nimewaambia ni kitu yenye walipanga na Uhuru Kenyatta. Wakasikizana vizuri. Walisikizana ukweli. Waka-agree how to deal with William Ruto. Because Ruto was desperate. Because Gen Z wamekuwa wakimsumbua left, right, center. He had no option but to agree with what Raila Odinga was saying. So Raila Odinga is containing the situation. Ruto is trying to control the damage. Ruto is handling damage control for a shorter period. Mnanielewa? Ruto is what is in English is doing damage control. Because already there is a mess. There is a mess in SHA. There is a mess kutoka kwa Gen Z. There is a mess kwa hizi promises Ruto amepeana nyingi nyingi. Anajua is not going to do anything. So what he has done, ame concentrate to match the politics so that he has part the pressure kutoka kwa pande ya Raila Odinga. Because the moment Raila Odinga will speak a word against William Ruto, Gen Zs will rise. So what Raila Odinga has done is a containment. He has contained because haijafika mahali mambo ina past. Ame contain ndio watu wake waingie kwanza kwa system. Kwa system. Watu wake wote waingie kwa system. Then Odinga will come out. Unajua mara nyingi ukitaka kuchapa mtu ama kufanya jambo fulani, ingia kwanza ndani. You will know easily where to deal with the enemy from. Ruto already ashatekwa nyara. Ruto ametekwa nyara. Ruto can't get out of this situation. He'll be the first person again regretting. Wewe hujaona dunia hii mambo venye inaenda kisiasa. Rigathi Gachagua na Ruto ndio walitafuta serikali. Mwenye akukua serikali ni yule mwenye alikuwa namba 2 kwa uchaguzi. Na ako pale yeye ndiye anagawiwa viti. It tells you Ruto is under pressure. Ruto is under pressure. Even when Ruto is signing those agreements, even when Ruto is offering these positions to Raila Odinga, he is not comfortable, but he cared less. Ruto knows he's going home. William anajua anaenda nyumbani. William anajua 2027 will be a protest vote against him. So according to his thinking, let Raila come in. Si mimi nawaambia hapa, unajua unaweza kuwa ni supporter ya Ruto but you not a, unajua acha nikwambie, kuna watu wa UDA na hii kitu mtaniruhusu niongee hapa. Kuna watu wa UDA ama Kenya Kwanza wanaamini William Ruto amefanya the right thing. Inside the politics, you are not wondering why William Ruto can leave positions for Raila Odinga, who took position 2 in the contest of 2022 general elections. And Ruto can offer these positions. Ruto has disappointed the UDA fraternity, the UDA team that supported him 100%. But he had no options. Ruto has despaired. Ruto has surrendered. He has surrendered government to Raila Odinga. And Raila Odinga can decide to do what he wants anytime. If taking Ruto home, okay. If impeaching Ruto, okay. And you guys from Rift Valley, nyinyi ndio mnajifanya hapa eti Raila amefanya sijui, I mean Ruto amefanya the right thing, nini na nini. Ruto is struggling. Ruto is desperate. Ruto is confused. Is mixed up. There is a lot of confusion. Political analysts will tell you, you can't give positions recklessly like that as president. Truly speaking, Raila Odinga was Ruto's enemy, political enemy. That's what I'm saying. And again, Kwa siasa, hiyo kitu nitawachanua hapa kidogo, sababu najua watu wengi hawajaelewa. Sasa ndio unajua mkiwa kwa hii platform mtakuwa mkielewa hii siasa kidogo kidogo. Kuna amateurs, kuna beginners in this. Kwa siasa, mtu kaliba ya Raila Odinga huwezi mpatia 50% government. Na mtu kama William Ruto huwezi kuwa na 50% government. Unatafuta yule mtu mwenye, unaona kama Raila Odinga, sasa unaona kama Kindiki. Kindiki is the best person to be with the William Ruto. Kindiki, not Raila Odinga. Odinga will bring mixi to this government. Odinga will destroy William Ruto to the man, and nowhere Odinga will be blamed. I'm telling you, blame ya Raila Odinga ni ya sahihi kwa wale wenye hawajaona siasa mahali inaelekea. Quickly, they think that this is the end point of Raila joining William Ruto. Sasa imefika mwisho. Sasa wame conclude. It's not like that. This is now the starting point of Ruto going home. Political analysts, politicians. Sasa acha nikuulize, Ruto si anakaa hapa? Si Ruto ndiye rais? Nani amemsukuma eti lazima apatie Raila Odinga positions? Nani amesukuma William Ruto eti strongly Odinga wants positions? Ruto believes, as I'm speaking to you, Gen Z watamwangusha. He knows that. He had to sacrifice these positions to Odinga. At least, hata kama ataenda nyumbani, asiende prematurely. But little does he understand, Odinga is more dangerous than Gen Z. I'm telling you. Unajua mikataba ni vitu watu wanaandika, wanabadilishana. Zile ni vitabu, zile ni makaratasi. Those are normal MOUs. MOUs have never been obeyed or listened to. Inakuanga pale mkinini ni zikipigwa pigwa picha, pigwa pigwa picha. I can tell you here and I'm repeating it. Unajua nimechukua muda sana kusikiza maoni venye Wakenya wanasema. The most struggling, the most dangerous person now, the most, okay, the real person to be seen in this arrangement. Sasa ile yenye mlikuwa mnasema Ruto is sitting on a life support machine kisiasa. Sasa hivi ndio sasa ameikalia. Amewekwa under the support machine. Sasa hivi ndio amewekwa sasa. Wachana na ile ingine. Unajua Raila Odinga must calculate how to make his supporters happy. Mnanielewa? Lakini sasa amepata hiyo buffalo. Mnaitanga ile mkate full buffalo. Ni kama Ruto ndiye amegawia serikali, yeye ndiye amepewa serikali nusu. Raila sasa ako pale. Raila anakalia kiti. Raila ndiye controller. Na nitawaambia is so dangerous. Hata hii bado mkiniuliza vizuri mimi nitasema Ruto ndiye ako na mapepo. It's not normal under normal circumstances. An elected president, a president in office, you release positions. Unajua si eti walikuwa wanacompete na Raila Odinga, uwizi wa kura ikafanyika, ndio hii nchi ikashindwa kumove mbele, ikabidi the Kofi Annan thing ikakuja on board. Is how Ruto came out of goodwill. Amekuja tu akarelease positions. If you are a smart, intelligent person, you understand very well. Then Ruto anajua hakuna pesa ya kurun government. Ruto anajua hata implement those projects he promised the people of Kenya. It means anything he's gonna do now is going to start afresh. Sasa hiyo ndio hiyo amerudisha kila kitu to factory settings. Sasa anajua venye Raila amekuja hapa, mimi nitamrushia hiyo msalaba. Na Raila anajua mimi ndugu yangu nimekuja hapa, mimi si rais. Ukinicheza tu kidogo hivi, anatoa ile support machine. Let me tell you something. Kuna mtu hapa amesema it is Uhuru Kenyatta's effect. I agree.
Unajua adui beyond politics wa William Ruto ni nani? Adui ya William Ruto beyond politics, mnamjua ni nani? Ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hates William Ruto beyond politics. Uhuru Kenyatta. Odinga went to consult Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta advised Raila Odinga, ingia kwa hiyo system ndani. Work from inside. Najua it's a matter of stages, it's a matter of time. Time. Sasa angalia, acha niwaambie hapa sasa, niwaambie na hiyo kitu muiandike mahali because it's coming to pass. Si leo ndio Raila ameingia kwa government? Si leo ndio Raila ameingia kwa hiyo broad based whatever arrangement? Ile nyumba ya Harambee Annex, Kindiki atatolewa kule. Kindiki ata operate from Karen. Kithure Kindiki will be operating from Karen residence. Ile ofisi ya Harambee House Annex iko opposite the president's office. Odinga ataichukua. Ndio nataka niwaonyeshe hapa venye Odinga alianza kuingiza kichwa, akafikisha shingo, sasa amekuja kwa mikono, amefikisha tumbo, chenye tabaki tu kidogo tu ni miguu. Odinga akiingiza miguu yote ndani, ataambia Ruto ondoka. Tutasema Odinga aende Bondo, ndio sikatai, lakini atatesa Ruto. Atatesa Ruto. Na mtakuja kuniambia hapa. Ruto and Raila cannot read from the same page. These two guys are dangerous. Nyinyi mtaona drama zenye zinakuja hapa mbeleni. Unajua zitaanzia wapi? Ni bunge. Raila Odinga will not work with Musalia Mudavadi, will not work with Moses Wetangula, because Odinga must take some positions. Acha nikuulize, baadhi ya agreements zenye wamebadilishana Raila Odinga na William Ruto ni mambo ya positions. Kuna casualties watu wengi sana wa UDA.